Wanamuita Mungu wao ili ashuke na kuweza kufanya maajabu kwa ajili ya kulamba ile sadaka. Walijichanachana miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Walimuita Mungu wao akanyamaza kimya. Walipomuita kwa namna zote zile akakaa kimya. Kilichofuatia sadaka yao ya mwisho ilikuwa ni kuitoa miili yao. Walianza kujichanachana, damu zikaanza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuonesha kwamba tunakuhitaji Mungu. Unaona, kwenye ulimwengu wa roho watu wako serious, na upande wa giza wako serious vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Wamejichana chana. Sasa huku upande huku Paulo anasema, ndugu zangu, itoeni miili yenu, sio roho zenu, miili yenu. Kuna wakati Mungu atahitaji sadaka yako. Kuna wakati Mungu atahitaji muda wako. Kuna wakati Mungu atahitaji mwili wako. Haleluya. Kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa sababu Mungu, mtu anapofunga ameutoa mwili wake kama dhabihu, ameutoa mwili wake kama sadaka. Nikisema dhabihu na naona inakuwa nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema dhabihu, sacrifice, amejidhabihu huyu mtu. Hataki mawazo mabaya yaingie ndani ya moyo wake. Hataki vitu vichafu ndani ya mwili wake. Kuna vitu anafunga, anaomba. Katika kupitia maombi ya kufunga na kuomba, nimemwona Mungu kwa watu sana. Kuna mwingine anakuja anakwambia, Prophet, mimi siwezi kula hata maharage, ninaumwa ulcers. Unamwambia nenda kafunge siku 2 tu. Funga masaa 24, saa 1 mpaka saa 12 kula, saa 1 mpaka saa 12 kula, alafu utaniambia. Hiyo kufunga tu, mtu alikuwa anaumwa ulcers zinaondoka. Lakini anakuambia amewekewa mikono sana na kuhudumiwa, vimeshindikana. Kuna siri gani katika kufunga na kuomba? Kuna siri kubwa kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hii ijue ni siri pia, nayo ni funguo ya maisha yako katika huu mwaka. Haleluya. Kufunga na kuomba. Maombi ni mazungumzo. Maombi ni mahojiano. Haleluya. Kati ya mtu na Mungu. Utamwona Ibrahimu anaenda anazungumza na Mungu wakati Mungu amewatuma wale malaika wa kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Hati uko njiani Ibrahimu anamuuliza Mungu, anamwambia Mungu, una uwezo na mtu mwovu kwa pamoja? Mungu anamwambia hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Akamwambia Bwana, wakiwepo 50 tu kwenye mji, je, utaangamiza? Mungu anamwambia siwezi kuangamiza. Ameshuka mpaka 10. Mungu akamwambia siwezi kuangamiza, lakini kwa sababu hakuwaona akaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza nini? Tunaposema maombi ni mazungumzo. Mungu anapenda aongee, ni mahojiano pia. Ibrahimu alikuwa anamuuliza Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Hata Musa alimuuliza Mungu maswali kwamba Mungu, nitakapoenda niwaambie hao watu wewe unaitwa nani? Mungu akamwambia waambie mimi naitwa niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope kuhusu tunapozungumza kuhusu maombi. Maombi yanatakiwa uyachukulie kama kitu cha thamani sana wewe Mkristo. Haleluya. Kuna wengine hapo wanawaza kiporo sasa. Nawaza ule ubwabwa wangu sasa, pasta hapo anapozungumzia habari ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya kufunga. Ngoja tufungue katika kitabu cha Mathayo 6. Ngoja tusome hapo pia. Mathayo 6 mstari wa 16. Biblia inasema haleluya.
Mstari wa 16 asema tena, mfungapo msi wa kukunjamana, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo jipake uso, bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani na unawe uso. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Amen. Amen. Ni maneno ya Yesu mwenyewe, bado anazungumzia habari ya kufunga. Hebu sema kufunga. Sema tunajifunza habari ya kufunga. Kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanajipaka majivu, wanajipaka manini kuonekana kwamba wamefanya nini? Wamefunga. Lakini kwenye Agano Jipya Yesu anawaambia kwamba wakati mwingine wale walikuwa wanatumia kama sheria fulani. Sisi tuko kwenye neema, Bwana Yesu asifiwe. Na tunaishi katika kipindi cha Roho Mtakatifu na anafanya kazi ndani yetu. Yesu anawaambia kwamba tena mfungapo msiwe kama wanafiki, kwamba mtu anapokuwa katika kwanza nataka nizungumzie kitu kwamba wangapi wanapenda kufunga? Wanapenda. Amen. Mungu akubariki. Maombi ya kufunga yanatakiwa kwanza uyafurahie na uone ni kitu ambacho ni kizuri kwa ajili ya Mungu. Kama kitu ambacho ni mzigo, unaweza ukakichukia maisha yako yote na usifunge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio hicho ambacho Yesu yupo anawaambia. Anawaambia ninyi mnapofunga msiwe kama wanafiki, kama watu wengine wa ulimwengu huu ambapo wao wakifunga wanatamani kila mtu ajue. Haleluya. Haleluya. Ninakusaidia. Wanatamani kila mtu ajue, anatamani aende njia panda aambie watu, jamani, mimi nimefunga. Nimeona siku moja nilikuwa kwenye nyumba ya mtu mmoja, ni rafiki yangu. Asasia yeye alipoenda kanisani walitangaza kwamba ikifika kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kuna watoto wa umri fulani wasile wafungulie kuanzia saa 6. Sasa yeye alipofika nyumbani wala watoto hakuambia, hakuandaa. Watoto wamefika saa 3 vile wanaanza kujiandaa kwa ajili ya kupika chai. Katokea chumbani anawaambia, mnataka kufanya nini? Wakamwambia watoto, tunataka kupika chai. Leo ni siku ya kufunga. Chukueni hivyo vitu, rudisheni ndani, rudisheni ndani. Kula kwenu ninyi ni mpaka saa 6. Watoto wakapauka usoni, wakajiuliza kwani kuna ugomvi gani? Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona cha salama, lakini baadaye nilimfuata nikamwambia, maombi ya kufunga sio maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Sio maombi ya kukomeshana, sio maombi ya kumkomoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katika kizazi hichi au katika wakati huu ni Mungu ambaye tunahitaji kila mtu amtumikie Mungu kwa kupenda yeye mwenyewe. Haleluya. Sio kwa kulazimishwa, kwa sababu mambo ya Mungu hauwezi ukamlazimisha mtu, ila mtu mfundishe aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika saa 6 wale watoto hawajaomba, hawajafanya kitu chochote, wakafunguliwa wakala. Sasa hawa watu ni kwamba wamefunga kwa ajili ya kumtafuta Mungu au umewakomesha? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa kuna familia zingine zimeua hata maombi ya kufunga kwenye familia. Kwa sababu mtu akifunga siku hiyo anakuambia ni ugomvi ndani ya nyumba. Anasema bora angekula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imekuwa kama vita. Kuna wengine nawaambia vitu ambavyo nimeshuhudia mwenyewe. Kuna wengine makanisani mtumishi anasimama anasema lazima tunaingia kwenye maombi ya siku ngapi, anazitaja. Akimaliza kuzitaja, akikuona wewe ni mnene mnene bado umenenepa, anakuambia tunaongeza na nyingine 7. Hey, tumemaliza 7, wamemaliza zile 7. Anamwona na mwingine amenawiri bado hajakonda kwa, anasema tunaendelea na mfungo. Sasa hiyo jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni kukomeshana kabisa. Nimeshuhudia mtu anakuona mbona umenona nona sasa hivi haufunge? Tumishi sasa hivi haufungi, naona bado umenona nona. Kwani umeambiwa kila anayefunga lazima akonde? Haleluya. Unaweza ukamwona mama yangu kule nyuma ana mwili wake mzuri, kumbe yuko kwenye siku zake 3. Hasa unaniona mimi nasema huyu ndo anafunga sana, kumbe yule kule nyuma yuko kwenye maombi. Haleluya. Sasa vitu vya rohoni sio vitu vya kukomeshana.
Ukifanya kitu cha Mungu kwa upendo kinakusaidia sana. Yesu anasema mfungapo msiwe kama watu wanafiki. Kuna sehemu nyingine ambapo nimeshuhudia mwenyewe, mtu anaingia kwenye maombi kwenye upande wa wenzetu, anaingia kwenye maombi anasema nimemiss sana bia, tukifungulia tu I say nitazigonga kweli kweli. Sasa unajiuliza huyo mtu alikuwa amefunga kwa sababu ya kufanya nini? Haleluya. Kwa hiyo maombi ya kufunga sio maombi ya kufunga kwa ajili ya kitu fulani, ni maombi ya kutafuta uso wa Mungu. Wale watu walikuwa wakiona mambo hayajaenda vizuri, wanafunga, wanaomba, wakihitaji mkono wa Mungu uingilie kati katika yale mambo ambayo yamekuwa magumu. Na ndio maana Yesu anasema hilo neno, anawaambia msiwe kama wanafiki wanaoenda wanajitangaza, nimefunga, nimefunga, kila kona nimefunga, kila sehemu nimefunga. Anawaambia ninyi mfungapo mjipake mafuta. Haleluya. Mtu akikuona anajua kabisa wewe ndani unajua Mungu aonaye sirini. Nakusaidia, maana tunaingia kwenye maombi ya kufunga. Wangapi uko tayari? Tukitoka hapo tunaongeza tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuandaa kwa sababu mwezi wa kwanza na mwezi wa pili huwa ni miezi mizuri kwa wana wa Mungu walio rohoni, wanaopenda kuishi maisha ya kiroho zaidi. Ni miezi ya kufunga na kuomba, kwa sababu jinsi unavyoandaa mwaka wako ndivyo utakavyokuwa. Ujenge mwaka wako katika msingi pia wa maombi. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujiweke vizuri kiroho. Maombi ya kufunga yanahitaji mtu ambaye yuko tayari kuukana, kujikana. Na hiyo ndo maana ya mtu kusema kwamba nimejikana, kwamba unautesa mwili wako, unaunyima vitu vizuri. Sizungumzii kufunga kwa namna nyingine, nazungumza kula. Yaani leo wake wengine wanasema unajua pastor, tunaweza tukafunga kwa sitaki staili nyingine, nazungumzia staili ya kufunga, yani kwa maana kutokula chakula. Kama ni saa 1 au saa 12 mpaka saa 12 jioni, hiyo ndio kufunga ndani nazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji viwango vingine kwenye ulimwengu wako wa roho, kuna vitu ambavyo umeviona ni vigumu, vimeshindikana ndani yako, wacha nikwambie, unahitaji ufunge. Haleluya. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Lazima ujiandae kwa ajili ya kupokea vitu vya Mungu, kwa sababu vitu vya Mungu vyenyewe ni gharama, na vyenyewe vinahitaji mtu atoe gharama, alipe gharama kidogo na yeye ili aweze kuvipokea. Huwezi ukaombewa kila siku tu, ukaombewa tu. Lazima na wewe uombe. Mwambie jirani yako, lazima na wewe uombe. Lazima na wewe uoneshe nia. Haleluya. Biblia inasema nia ya mwili ni mauti, ila nia ya roho ni uzima. Mwili nia yake ni mabaya, ni mauti. Haukuwazii mazuri mwili hata ungeulisha kiasi gani. Mimi siku moja nilikaa nikatafakari, hivi tangu nimezaliwa nimekula kiasi gani? Wewe mwenyewe ushawahi kuwaza hivi? Tangu umezaliwa umekula madebe na madebe ya maunga, umekula madebe na madebe ya mchele. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta na useme ushagamaliza vitu vingi. Haleluya. Tangu umezaliwa unakula chakula. Wakati mwingine ni sumu. Mwambie jirani yako ni sumu. Sema tena ni sumu. Wewe ambaye umewahi kujizoesha kufunga, kaa mwezi mzima usifunge, ule tu, yani ule kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu mpaka Jumatatu mpaka, alafu utaona matokeo yake. Kuna wakati mwingine unaona kama vile mambo hayako sawa kwenye ulimwengu huu. Kwa nini? Umeshazoea kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nia ya mwili ni mauti. Mwili unatamani vitu vizuri tu, yaani ule, unywe, uvae, upendeze, ufanye hichi. Mwili ndio unavyotaka hivyo, unafurahia hivyo. Lakini nia ya roho ni uzima. Mwili Nataka ukutenge na uso wa Mungu. Watu wengi unaweza ukahisi anayetaka kukutenga na uso wa Mungu ni shetani, lakini wakati mwingine sio shetani, ni mwili wako. Hebu sema mwili wangu, mwili wako, mwili wangu. Mwili ndio unaoweza kukufanya ukutenge na uso wa Mungu. Mungu anaweza akazungumza ndani yako kwambia amka uombe. Mwili unakwambia umechoka, pumzika, lala. Kumbe wakati wa Mungu alikuwa na message nzuri kwa ajili yako, lakini kwa sababu sasa umeshauzoesha mwili wake kuwa na raha, kuwa na mambo fulani, kurelaksi, kula, kunywa, kufurahi, umeshauzoesha hivyo. Yanapokuja mambo ya rohoni ni magumu sana kwako, huwezi kuelewa, huwezi. Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Biblia inasema watu wa rohoni hutambuliwa na watu wa roho. Huwezi kuvijua vitu vya rohoni kama wewe hauishi maisha ya rohoni. Haleluya! Huwezi kuvipokea vitu vya Mungu kama hauko katika maisha ya kiroho. Na maisha ya rohoni ndo haya ambayo nakufanya mwili wako wewe uchoke, udhoofike, uharibike kidogo, lakini roho ndo inapata nguvu. Roho ndo inapata nafasi ya kuweza kuvipokea vitu vya kiungu. Kwa hiyo siku zote Yesu akasema mwili, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ni dhaifu siku zote. Hauwezi ukaulisha, unaweza ukaulisha, ukaupamba, ukautengeneza ili uweze kupendeza na kunawiri, lakini kadiri unavyoutengeneza na kupendeza, utapendeza, utanawiri, lakini rohoni unakonda. Haleluya! Na sisi ili tumjue Mungu tunahitaji rohoni tupanuke, tuongezeke, tuwe na nguvu, ndipo tunao uwezo wa kusikia sauti ya Mungu anazungumza na nini kwa ajili ya maisha yetu. Ndipo tunapoweza kujua Mungu anataka atupeleke wapi. Kama Mungu amezungumza kwenye huu mwaka ni mwaka wa kupokea funguo au kukabidhiwa funguo, lazima na funguo hii ambayo nakupa leo lazima uielewe vizuri, maombi ya kufunga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo, maombi ya kufunga yanaambatana na imani. Amen. Najua nilikuwa nimeshaizungumzia, lakini moja niongelee kidogo kwenye kitabu cha Yakobo. Kwenye kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5, maombi ya kufunga, mstari wa 5, mstari wa 6 kidogo nasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na imani na hekima na wala hakemei pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari iliyochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Haleluya. Maombi ya kufunga ni maombi ambayo yanahitaji imani sana sana, kwa sababu unao uwezo wa kujikuta umefunga na usiombe, ukajikuta umeshinda njaa tu. Kwa nakupa tahadhari kidogo. Haleluya. Kwanza funga, lakini uwe na imani. Ndio maana sema mtu ambaye hana imani anafananishwa na wimbi katika bahari ambalo linapeperushwa huku na kule. Anasema mtu kama yule asidhani kwamba anaweza akapokea kitu kwa Bwana, kwa sababu amefunga.